Ulikuwa njiani kuelekea nyumbani ulipokufa. Ilikuwa ni ajali ya gari. Hakuna cha zaidi, lakini kifo hata hivyo. Kilikuwa kifo pasipo maumivu. Madaktari walijitahidi kadiri wawezavyo kukusaidia bila mafanikio. Mwili wako ulikuwa umevunjika vunjika sana. Bora tu umekufa, niamini. Na hapo ndipo uliponikuta mimi. Nini kimetokea? Nipo wapi hapa? Umekufa, nikasema bila mhemko. Kulikuwa na gari aina ya roli linayumba barabarani. Ndiyo. Nimekufa? Ndiyo. Ila usijisikie vibaya, kwani kila mtu anakufa. Ukaangalia upande na upande, kulikuwa hamna kitu ila mimi na wewe. Hapa ni wapi? Hapa ni maisha baada ya kifo. Ni zaidi ya kidogo. Wewe ni Mungu? Ndiyo, mimi ni Mungu. Watoto wangu, mke wangu, vipi kuhusu wao? Watakuwa sawa? Hivyo ningependa kuona, nikasema. Yaani ndo umekufa, lakini wasiwasi wako mkubwa ni juu ya familia yako. Ukaniangalia kwa shauku. Kwako sikuonekana kama Mungu, nilionekana kama mwanaume au mwanamke, umbile lisiloeleweka labda. Usiwe na wasi, nikasema. Watoto wako watakukumbuka ipasavyo katika kila nyanja. Hawakuwa tu na muda mzuri wa kukua pamoja na wewe. Mke wako atalia kwa nje, lakini kwa siri atafichuliwa. Kiukweli ndoa yako ilikuwa inakaribia kuvunjika. Kama ni faraja, atajisikia mwenye hatia sana. Oh, sasa nini kinafuata? Ninaenda mbinguni au motoni? Huendi popote. Utazaliwa upya. Ah, kumbe Wahindu walikuwa sawa eh? Hapana. Kila dini ipo sawa kwa namna yake. Tembea nami. Ukanifuata nyuma tukitembea mahala tupu tupu pasipo na kitu chochote. Tunaenda wapi? Ukauliza. Hatuendi popote mahala maalum. Ni vizuri tu tukitembea huku tukiongea. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Nikizaliwa upya nitakuwa ubao mtupu, si ndio? Mtoto maana yake. Kwa hiyo uzoefu na kila kitu nilichofanya havina maana tena. Hapana, unavyo ndani yako. Elimu pamoja na uzoefu uliopata katika maisha yako ya nyuma hauvikumbuki tu kwa sasa. Nikasimama nikakunyanyua kwa mabega. Nafsi yako ya kushangaza, nzuri na kubwa mno kuliko kuelezeka. Akili ya mwanadamu inaweza chukua asilimia ndogo sana ya kuwa wewe ni nani. Ni kama kuchovya kidole kwenye glasi ya maji, kuona kuwa ni ya moto au ya baridi. Ukatia sehemu ndogo ya nafsi yako kwenye chombo, na ulipoichukua ukawa umepata uzoefu wote iliyonayo. Umekuwa binadamu kwa miaka 48 iliyopita. Kwa hiyo hujakomaa bado kuona ukubwa wa ufahamu wako. Kama tukikaa hapa kwa muda mrefu sana, utaanza kukumbuka kila kitu. Lakini hakuna maana ya kufanya hivyo katika kila maisha. Sawa. Ni mara ngapi nimezaliwa upya? Mara nyingi, mara nyingi sana. Na katika kila maisha ya kila namna. Muda huu utazaliwa China kama binti mkulima mwaka 540. Ngoja. Nini? Unanirudisha nyuma ya muda? Vizuri. Nafikiri muda kama unavyofahamu unaishi katika ulimwengu wako tu. Mambo ni tofauti sana huko nitokako. Unatokea wapi? Oh, natokea mahala fulani. Na kuna wengine kama mimi. Nafahamu, ungependa kufahamu kunafananaje, lakini kwa kuwa mwazi hautaelewa. Oh, Ukasema, lakini ngoja kidogo. Kama nitazaliwa upya katika mahala tofauti katika muda, ina maana nilishawahi kukutana na mimi mwenyewe mahala fulani? Ndiyo, inatokea muda wote na wote bila kujua kama mmekutana. Kwa hiyo kuna maana gani sasa? Nikakuangalia machoni. Maana ya maisha, sababu ya kuumba huu ulimwengu kwa ajili yako kupevuka. Una maana binadamu kupevuka? Hapana, wewe tu. Nimeumba ulimwengu huu kwa ajili yako. Katika kila maisha unakuwa na kupevuka, unakuwa mkubwa na mwerevu. Mimi tu? Vipi kuhusu kila mmoja duniani? Hakuna mwingine katika ulimwengu huu, nipo mimi na wewe. Ukanitizama kwa mshangao. Lakini angalia watu duniani, upo wewe tu, hakuna mwingine. Mazaliwa mapya yako wewe mwenyewe. Ngoja, una maana mimi ni kila mtu? Sasa umeanza kuelewa. Mimi ni kila mtu aliyewahi kuishi duniani. Ha, mimi ni Abraham Lincoln, pia wewe ni John Wilkes, wote kwa pamoja. Mimi ni Hitler, ukasema, pia na mamilioni aliyowaua. Mimi ni Yesu na kila mmoja aliyemfuata. Ukashikwa na butwaa. Kila muda ulipodhulumu mtu ulikuwa unajidhulumu mwenyewe, na kila wema uliotenda kwa wengine ulikuwa unajitendea wewe mwenyewe. Kila hali ya furaha na huzuni waliopitia watu wote kwenye maisha yalipitiwa na wewe au yatapitiwa na wewe. Ukatafakari kwa muda mrefu sana. Kwa nini? Kwa nini yote haya? Kwa kuwa siku moja utakuwa kama mimi. Kwa kuwa hivyo ndivyo ulivyo. Wewe ni mmoja wetu. Wewe ni mwanangu. Wao, ukasema pasipo kuamini. Una maana mimi ni Mungu? Hapana, sio kwa sasa. Wewe bado ni kijusi, bado unakuwa mpaka utakapoishi kila maisha ya mwanadamu, utakuwa tayari umeshakuwa kuzaliwa. Kwa hiyo ulimwengu mzima ni yai. Nikajibu, sasa ni muda wa wewe kuzaliwa kwenye maisha yako mapya. Basi nikaituma nafsi yako.